Karibu mpenzi msikilizaji wa The Bluesky Radio. Hii ni siku nyingine tena ambayo tunakutana katika eneo letu lile la kila siku kwa ajili ya kupeana elimu mbalimbali inayohusiana na kilimo na ufugaji. Na hii ni siku nyingine tena tunamshukuru Mungu ametuwezesha kuweza kukutana katika eneo letu hili la kila siku kwa lengo hilo hilo nililolitaja mwanzo kwamba ni kupeana elimu na mambo mbalimbali, taarifa na vitu kadhaa kuhusiana na kilimo na ufugaji. Na leo pia, Jumatatu ya leo pia nitakuwa na somo lingine pia ambayo unaweza ukalisikiliza na likakufundisha vitu ambavyo ulikuwa huvifahamu. Somo la leo itakuwa mahususi hasa kwa wafugaji wa nguruwe. Kwa hiyo unataka nijue ni somo gani? Wewe usiondoke tu, uwe nasi na mbeleni nitakwambia ni somo gani. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu, napenda tu kusisitiza na napenda kukukumbusha kwamba hapa Bluesky Radio kuna vipindi vingi vizuri pamoja na hiki kipindi chetu cha Shamba Darasa. Kwa hiyo ili uweze kuwa mwanafamilia wetu au uwe mwanafamilia mwenzetu, uweze kuwa unapata elimu hii na vitu vingine vizuri kadha wa kadha, unachotakiwa kufanya tu ni kudownload application ya The Bluesky Radio. Ingia sasa hivi Play Store au App Store, then download application ya The Bluesky Radio. Hapo utakuwa moja kwa moja umeweza kujiunganisha na familia yetu. Lakini pia unaweza ukatusikiliza kupitia website yetu ambayo ni www.theblueskyradio.com, na huko pia unaweza ukatusikiliza vile vile. Lakini kingine pia, ili uweze kuwa karibu na sisi kufahamu ni kitu gani kinaendelea au kuna jambo lolote hapa The Bluesky Radio, usisite tu kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo hilo la The Bluesky Radio. Lakini sasa kama una swali binafsi au una maoni, una ushauri au una kitu chochote ambacho unataka kushare na mimi binafsi, pia unaweza kunipata kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la hilo hilo la Rubaba Imani kote Instagram, Facebook na sehemu yoyote vile, na tunaweza tukashare mambo mawili matatu, tukaelimishana zaidi na kufahamu mambo tofauti tofauti kuhusiana na kilimo na ufugaji. Lakini pia unaweza kusikiliza mafundisho haya na mafundisho mengine kupitia channel yangu ya YouTube. Unaweza ukaingia YouTube ukaandika Rubaba Imani, na baada ya kuandika hivyo utaona video zangu nyingi, na then unaweza ukajifunza kulingana na mahitaji yako. Hivyo tu unaweza ukafanya ili wewe mwanafamilia wetu. Lakini sasa, je, unajua ni kitu gani ambacho nimekuandalia leo? Leo nimekuandalia kitu kizuri sana. Kwa hiyo ninachokusihi tu usiondoke, na kama wewe bado ndio umefungua redio yako ukakuta labda kipindi hiki ndio kinaanza, nacho kusisitiza tena kukumbusha kwamba kipindi chetu kinarushwa kila Jumatatu saa 3, saa 1 hadi saa 2 usiku kwa muda wa Tanzania, lakini saa 5 asubuhi hadi saa 6 mchana kwa muda wa Houston, Texas. Kwa hiyo unapofika muda huo tu washa redio yako na uweze kuwa pamoja nasi. Kwa hiyo baada ya muda mfupi nitarejea, usiondoke, tuweze kuwa pamoja na ufahamu ni kitu gani ambacho nimekuandalia wewe. Nimesema leo kitu nilichokiandaa leo ni mahususi kwa ajili ya wafugaji wa nguruwe. Kwa hiyo unataka kufahamu ni kitu gani, wewe usiondoke, na baada ya muda mfupi nitarejea. Mara nyingine na tumerejea tena katika kipindi chetu. Sasa nimesema kwamba kipindi cha leo nimeweka mahususi sana kwa wafugaji wa nguruwe. Ni kwa sababu gani nimeamua kukileta hiki kipindi na kwa nini nimeamua kuzungumzia hii mada ambayo nitaikuzungumzia leo? Kwanza, kitu cha kwanza kabisa, Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo ufugaji wa nguruwe unakuwa kwa kasi sana, au tasnia ya ufugaji inakuwa kwa kasi, hususan ufugaji wa nguruwe. Watu wengi sana wamekuwa wakijiingiza katika ufugaji huu wa nguruwe, na watu wengi pia wameendelea kuonesha interest au kuonesha hali ya kupenda kuingia katika ufugaji wa nguruwe. Na mimi binafsi kama mtaalamu, karibia kila siku napokea simu nyingi sana kuhusiana na changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba hawa wafugaji wa nguruwe. Ndio maana leo nikaona sasa nizungumzie kwamba kwa sababu nimeona kuna changamoto nyingi, na changamoto nyingi zikitokana na uzembe au kutokufahamu kwa wafugaji wenyewe. Mfano, mtu anakupigia na kuambia kwamba nguruwe wangu amezaa labda watoto ambao wamekufa. Lakini ukimuuliza anakuambia kwamba alitumia dume ambaye ni ndugu na jike. Na kitaalamu, kama unakumbuka nyuma nishazungumzia kwamba ndugu wa nguruwe hawatakiwi kupandishwa. Sasa kwa hiyo mtu akifanya hivyo unajikuta sasa amepata hasara, na sio kwamba amefanya makusudi, ni kwa sababu hafahamu na labda amekosa vitu fulani ambavyo angevifahamu vingeweza kumsaidia au vingeweza kumuongoza ili asiweze kufanya hivyo. Na ndio maana sasa nimeona leo niongelee kitu ambacho kinahusiana na nguruwe, lakini pia nitaendelea kuongelea kwa wingi sana kuhusiana na ufugaji wa nguruwe kwa sababu ni moja ya ufugaji ambao unapendwa sana na unakuwa kwa kasi. Sasa kitu nilichokuandalia leo nitakueleza huduma muhimu anazotakiwa kupewa mtoto wa nguruwe pale kuanzia siku ya kwanza anapozaliwa na kuendelea mpaka pale anapofikia hatua sasa ya kuweza kujitegemea mwenyewe. Kwa hiyo sasa nitakueleza kwa kina au nitakueleza, nitakuchambulia ni mambo gani muhimu ambayo unatakiwa uyafanye au uyafate pale mtoto wa nguruwe anapozaliwa mpaka anapofikia umri wa miezi miwili au muda wa kutenganishwa na mama yake. Kwa hiyo wewe kama ni mfugaji au labda unataka kuingia katika ufugaji wa nguruwe, hii ni hatua muhimu sana, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba ili nguruwe aweze kukua mkubwa na aweze kufikia zile kilo ambazo zinahitajika sokoni, ni lazima awe na matunzo mazuri, na kuanzia utotoni au kuanzia pale anapozaliwa ni lazima sana apewe matunzo mazuri, na hiyo ndio itachochea sana katika yeye kumfikisha mahali ambapo unahitaji wewe. Sasa watu wengi wamekuwa hawafahamu haya matunzo na wamekuwa wakikuza tu kienyeji, au akiona nguruwe amezaliwa basi ashughuliki, anajua tu atakuwa mwenyewe. Hajui kwamba kuna management na kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye ili kuweza kuzuia vitu ambavyo vinaweza kutokea hapa katikati. Kwa hiyo sasa nitakuelezea ni vitu gani hivyo ambavyo ni vya msingi sana ili uweze sasa kufahamu na uweze kupata picha. Je, kwa mfano nikifuga nguruwe, napokuwa na watoto wa nguruwe wanatakiwa niwafanyie nini? Na bila kupoteza muda nitaanza na kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza, kabla ya nguruwe hajazaliwa, ni lazima kwanza uweke mazingira mazuri kwa ajili ya maandalizi ya mtoto. Na maanisha nini sasa kusema hivi? Mtoto wa nguruwe au mtoto yote yote, chukulia hata kwa binadamu, mama anapokuwa amejifungua huwa kuna maandalizi yanakuwa yamefanywa, labda ananunua pampers, ananunua mataulo, ananunua vitu vingi vingi, nguo za mtoto, ili kuweza sasa kumwekea mazingira mazuri endapo huyu mtoto anapokuwa amekuja duniani. Sasa hata kwa nguruwe ndio ilivyo. Wewe kama ni mfugaji na unataka kuwa mfugaji mkubwa au kuwa na ufugaji wenye tija, ni lazima kuna vitu ambavyo uzingatie. Sasa kitu cha kwanza ni kuweka mazingira ambayo ni rafiki kwa ajili ya mtoto. Mazingira hayo ni nini? Lazima uweke chumba kizuri ambacho kitakuwa hakipitishi upepo au hewa nyingi, kwa sababu mtoto mdogo anategemea joto. Hapendi sana baridi. Baridi huwa inasababisha vifo na inasababisha wapate hernia. Kwa hiyo na wakipata hernia wanaweza wakafa moja kwa moja. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza mazingira mazuri, chumba cha mtoto kiwe vizuri, kuwe kuna mwanga wa kutosha, kuwe kuna chanzo cha joto, kuwe kuna mchanga kwa sababu ya kupata iron, kuwe kuna sehemu ya kulala watoto. Lakini pia mama awe na uwezo wa kukaa mle ndani ya banda kwa ajili ya kuwanyonyesha. Mazingira yawe safi, chini kuwe kunatuamisha maji, lakini pia chumba kiwe kikavu muda wote na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia kabla hujafikiria chochote kile. Fikiria kwanza katika kuandaa mazingira ambayo yatakuwa ni rafiki, kwa sababu watoto wengi wamekuwa wakifa sio kwa sababu labda ya magonjwa au ya nini.
wanaweza wakawa wamekufa kwa sababu wamekaa katika mazingira ambayo sio rafiki kwao. Ina maana mazingira yanaweza yakasababishia au yakawa vichochezi ya magonjwa au matatizo mengine. Ndio maana nimesema hicho ndio kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia pale unapoanza kufuga nguruwe au unapokuwa na watoto wako wadogo. Kwa hiyo andaa mazingira mazuri, hiyo itakusaidia. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni uchomaji wa iron na anemia na chanjo ya anemia. Hiki ni kitu ambacho wafugaji wengi wanakipuuzia sana. Wanakipuuzia sana kwamba anapozaliwa mtoto yeye hajihangaishi wala hajishughulishi katika kutafuta chanjo au nini, na kuassume tu kwamba watakuwa wenyewe na watafikia katika kilo wanazohitajika. Sawa, wanaweza wakakua, lakini sasa wanaweza wakakua lakini wasiwe na zile sifa. Sasa mtu anaweza akajiuliza kwa nini niwachome iron au kwa nini niwachome hii sindano ya anemia? Iron ni kwanza, kama tunavyofahamu kwamba inakuwa responsible au inahusika katika kuimarisha mifupa pamoja na meno. Na kama tunavyofahamu kwamba nguruwe au hata mtoto wa binadamu anapokuwa mdogo, kitu kikubwa sana au kitu cha muhimu ni lazima apewe iron kuweza kumuimarisha mifupa yake, kwa sababu ni mtoto mdogo na anahitaji kukua. Hivyo kiasi kingi sana cha iron kinahitajika kwa ajili ya kuwezesha mifupa yake kuwa strong au kuwa imara. Lakini sio mifupa tu, hata meno pia. Development ya meno au kutengenezwa kwa meno inategemea pia hii iron, madini ya aina ya iron. Kwa hiyo na ndio maana tunashauri sisi kama wataalamu, kitu ambacho ni cha kuzingatia sana ni pia kuwapa chanjo ya iron pamoja na anemia. Hii anemia, kwa nini tunasema anemia? Mtoto mdogo huwa anapozaliwa, mtoto wa nguruwe anakuwa na asili ya upungufu wa damu. Na endapo anapozaliwa ukimwacha vile vile bila kumchoma anemia, kuna uwezekano mdogo sana wa yeye kusurvive au kukua. Kwa hiyo tunachoma hii sindano ya iron kwa ajili ya kuongezea wao uwezo wa kuweza kukua na damu ambayo inaweza ikawasaidia wao katika ukuaji mzima. Kwa hiyo iron, chanjo ya iron inakuwa responsible au inahusika katika kuimarisha mifupa na meno, lakini pia anemia inahusika sana katika kupunguza upungufu wa damu mwilini. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kuzingatia, ni kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho hutakiwi kukikwepa au hutakiwi kabisa kuachana nacho. Hicho ni kitu cha pili. Kitu kingine cha tatu ni kukata meno. Hiki ni kitu ambacho pia kimekuwa kikipuuziwa na wafugaji wengi. Wengi wamekuwa wakipuuzia kwa sababu hawafahamu faida za kukata meno. Kwa nini nasema hivyo? Ukienda kwenye mabanda mengi au ukaenda kwa wafugaji wengi, utakuta nguruwe wao wana meno marefu sana, kwa sababu katika hatua ya ukuaji wao hawakufuata utaratibu wa kukata meno, kwa sababu wengi wamekuwa wakiona kwamba hauna faida na umekuwa ni usumbufu tu. Sasa nitakuelezea kwa nini sasa tunatakiwa tukate meno pale mtoto anapokuwa amezaliwa baada ya siku 3 au siku kadhaa. Kwanza tunakata meno kwa sababu ya kuepusha nguruwe wao kwa wao kujeruhiana endapo wanapokuwa wamekua. Fikiri kwamba nguruwe wote wanakuwa na meno marefu, na kama unaofahamu kwamba wanyama ni wanyama tu, hawana akili kama binadamu. Wanaweza wakawa na ugomvi mle bandani au kunaweza kuwa kuna purukushani mle bandani. Kwa wanapokuwa wana meno marefu, inaweza ikawa ni hatari kwa wao kwa wao, kwa sababu wanaweza wakajeruhiana, lakini pia wanaweza wakasababishiana magonjwa kupitia hayo meno, kwa sababu anapomng'ata mwenzake au anapomchubua mwenzake, bakteria mbalimbali au visababishi vya magonjwa vinaweza vikapita kupitia kile kidonda. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza kabisa ambayo tunakata meno. Sababu ya pili kwa nini tunakata meno ni kwa sababu pia kuepusha sasa, hebu afikiri kwamba mama ana meno marefu, hiyo inaweza ikawa ni hatari hata kwa watoto wake, sababu unajua nguruwe, nimesema mnyama ni mnyama tu. Kwa hiyo anapokuwa na meno marefu inaweza ikawa ni hatari pia kwa watoto wake pia. Hiyo ni sababu nyingine. Lakini sababu ya tatu ni kuepusha pia hatari baina ya wewe mfugaji na nguruwe mwenyewe. Mfugaji tunaofahamu kwamba kila siku lazima aingie bandani. Anaingia kuwapa chanjo muhimu nguruwe wake, au anaweza kuingia kwa shughuli zingine, mfano kusafisha, kuwapa chakula, kuangalia nguruwe anaendeleaje au kufanya ufuatiliaji katika banda lake. Na nimeshazungumzia kwamba nguruwe sio kiumbe ambaye ana akili kwamba kama binadamu. Kwa hiyo unaweza ukaingia mle bandani na akakujeruhi. Hasa ya shumwa na au fikiri ana meno marefu. Inaweza ikawa ni hatari pia kwa wewe mfugaji, kwa sababu inaweza ikawa ni anaweza akakujeruhi kupitia hayo meno marefu aliyokuwa nayo. Na hiyo ndio maana tunakata meno. Lakini pia sababu nyingine na ya muhimu pia, tunafahamu kwamba nguruwe wadogo au watoto nguruwe watoto wanatakiwa wanywe maziwa kutoka kwa mama yao, au unamaanisha kwamba wanatakiwa wanyonye. Sasa wanapokuwa na meno yamechongoka, wanapokuwa na meno marefu, inaweza ikapelekea kusababisha majeraha katika chuchu za mama. Na akishasababisha majeraha katika zile chuchu za mama, moja kwa moja huyu mama hata mudu kuendelea kuwanyonyesha hawa watoto wake, kwa sababu atakuwa anahisi maumivu pale anapokuwa watoto wanataka kunyonya. Kwa hiyo inaweza ikapelekea sasa watoto kukosa kupewa maziwa na mwisho wa siku kufa. Kwa hiyo hiyo ndio sababu tunakata meno pia, kwamba kuepusha yale majeraha ambayo yanaweza kusababishwa na hao watoto kwa mama yao na ikaleta changamoto katika kunyonya. Na nguruwe mtoto anategemea sana maziwa katika kukua. Akishaleta changamoto katika kunyonya moja kwa moja, sasa ina maana atanyimwa maziwa na mwisho wa siku atazorota kiafya. Kwa hiyo hiyo ndio sababu pia ya kwa nini tunakata meno. Sasa endapo wewe sasa ulikuwa ufahamu kwamba kwa nini wafugaji wanakata meno au kwa nini ni muhimu kukata meno kwa nguruwe, baadhi ya hizo sababu zinaweza zikakuelewesha na zinaweza ikaweka kitu kichwani kwako kwamba ukazingatia sasa unapokuwa unafuga nguruwe, hii swala kukata meno lisikupite. Lakini unaweza kuwa unajiuliza sasa, haya meno yanakatwaje? Je, yanakatwa kwa pliers au yanakatwa kwa nini? Haya meno kwanza yanatakiwa yakatwe kitaalamu, na unaweza ukamuita daktari wa mifugo akakusaidia, au hata kama endapo wewe ni mfugaji mzoefu unaweza ukakata pia kwa kutumia kifaa maalum ambacho kinaitwa teeth clipper. Na hicho kifaa kinapatikana tu maeneo mbalimbali, mfano kwenye maduka ya pembejeo za kilimo na mifugo, unaweza ukavipata hivi vifaa, na hiyo inaweza kukurahisishia wewe sasa katika kukata meno, kwa sababu epusha pia kuwa makini pia unapokata. Epusha kwa sababu unaweza ukajikuta umekata vibaya, ukajikuta umemkata ulimi, au unaweza ukawa umekata vibaya ukajikuta umemsababishia majeraha katika fizi. Na ukishamsababishia majeraha moja kwa moja itakuwa ni changamoto sasa yeye kunyonya, na mwisho wa siku atakufa au afya yake itazorota. Kwa hiyo pia ndio maana nasema au ndio maana nashauri kwamba katika hiki kitendo cha kukata meno, hakikisha mtu anayekata ana ujuzi katika kukata meno, au hakikisha kama huna ujuzi, zingatia kumuita daktari wa mifugo katika eneo lako ili aweze kukusaidia usije ukasababisha matatizo badala ya kutibu. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine cha kuzingatia. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu vichache tu ambavyo wewe kama mfugaji wa nguruwe au mtu unayetaka kuingia katika ufugaji wa nguruwe au una nguruwe watoto lakini hujui ni huduma gani unatakiwa kupata, baadhi ya hivyo vitu ni vichache ambavyo unaweza ukavizingatia na vikakusaidia. Kwa hiyo naenda mapumziko mafupi, na baada ya kurudi tutafahamu ni vitu gani vingine ambavyo unatakiwa wewe uzingatie. Sijasema hapa ni mwisho, hapa ni tupo katikati, na baada ya kurudi tutamalizia hizo baadhi ya vitu ambavyo vimebaki. Kwa hiyo usiondoke, baada ya muda mfupi tutarudia. Nachokukumbusha tu, download application ya The Bluesky Radio ili uweze kuwa wa kwanza kupata matangazo na taarifa zozote zile ambazo tunatoa kupitia redio hii au kupitia kipindi hiki. Kwa hiyo baada ya muda mfupi nitarejea, usiondoke.
Tumerejea tena katika kipindi chetu na bila kupoteza muda tutaendelea na kitu kingine kwa ajili ya kufahamu ni huduma gani ambazo unatakiwa kumpa nguruwe pale anapozaliwa. Mwanzoni nilizungumzia kabisa kuweka mazingira rafiki, lakini kuna kitu kimoja pia ambacho nilikisahau na sio mbaya kama nikikielezea huku pia. Kitu kingine cha kwanza kabisa na ambacho nimesema nilikisahau pale mwanzoni, ambacho hutakiwi kukikwepa kama wewe mfugaji, ni kumpa nguruwe wako maziwa ya kwanza. Watu wengi wanaweza kujiuliza au mfugaji anaweza akajiuliza kwamba kwa nini maziwa ya kwanza? Kwa nini nisimwache then nikaja nikampa hayo maziwa? Sasa nitaelezea kwa nini sasa unatakiwa umpe haya maziwa ya kwanza. Pale nguruwe anapokuwa amezaliwa anatakiwa apewe maziwa ya kwanza ambayo kitaalamu yanaitwa colostrum. Na haya colostrum ni maziwa yale yanayotoka kwa mara ya kwanza kwa mama. Na haya maziwa ya kwanza yanakuwa na virutubisho vingi pamoja na immune nyingi. Hizi ninaposema immune na maana nasema ni vitu ambavyo vinapatikana katika ni kama vitu ambavyo vinapatikana ambavyo vinaweza vikamsaidia huyu nguruwe aweze kupambana na magonjwa. Kwa hiyo anapokunywa yale maziwa ya kwanza itamwezesha yeye kuwa na hizi immune ambazo zitamweza kumsaidia yeye kusurvive umri wake wote kwa ajili ya kupigana na magonjwa na vitu changamoto ambazo zinaweza kutokea. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba maziwa ya kwanza ni muhimu. Hakikisha nguruwe wako anakunywa yale maziwa ya kwanza, na itakuwa ni vyema sana wewe kama mfugaji ukawasaidia wale nguruwe wanapokuwa wamezaliwa, kwa sababu wengi wanakuwa wote wanakuwa waoni. Kwa hiyo wewe kama mfugaji unaweza ukawasaidia wale nguruwe wote wa kwanza waweze kuyapata hayo maziwa ya kwanza, kwa sababu wengine wanaweza wasiyapate kwa sababu ya changamoto labda ya kutokuona na kushindwa nguvu na wenzake. Kwa hiyo hakikisha kila nguruwe anayezaliwa anapata haya maziwa ya kwanza. Sasa mtu anaweza akajiuliza, vipi sasa kwa mfano nguruwe wangu amezaa na akafariki, nitafanya au akafa, nitafanya nini sasa ili kumweza kuwapa watoto wa nguruwe hawa maziwa ya kwanza? Kitu ninachokuambia kwamba sio lazima tu utumie maziwa ya nguruwe mwenyewe endapo amefariki au amekufa. Kwa hiyo cha msingi ni kumpa maziwa ya kwanza. Unaweza ukatumia maziwa ya ng'ombe, maziwa ya kwanza ya ng'ombe inaweza pia ikasaidia. Lakini pia kama una ng'ombe au hamna nguruwe, hamna ng'ombe aliyezaa jirani, kuna hizi nimesema maziwa ya kwanza yanaitwa colostrum kitaalam. Kwa hiyo hizi colostrum zinapatikana pia katika maduka ya pembejeo mambo ya makubwa. Hizi zinakuwa ni artificial au zinakuwa ni ambazo zimetengenezwa kitaalam. Kwa hiyo unaweza ukampa nguruwe wako na ikawa imecompensate au imefidia ile gap ambalo angepata ile maziwa ya kwanza ya mama kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye maduka pia ya pembejeo za kilimo na mifugo, pia kama unaweza ukapata hayo maziwa ya kwanza ambayo yametengenezwa. Lakini pia unaweza ukamfuata mtaalamu wa kilimo katika eneo, mtaalamu wa ufugaji katika eneo lako, na yeye akakupa ushauri na vitu kadha wa kadha ambavyo unaweza ukavifanya kuhusiana na haya maziwa ya kwanza endapo nguruwe wako mama amefariki pale alipozaa. Hicho ni kitu kingine. Lakini nitazungumzia tena kitu kingine, ni swala la kukata mkia. Pia mfugaji unaweza ukajiuliza, kwa nini nikate mkia? Au unapokata mkia ni kwa nini? Kwa nini kuna faida ipi hasa ninapotaka kukata mkia? Tunakata mkia kwanza kwa nini? Nguruwe anapokuwa amezaliwa au anapokuwa dogo huwa na tabia sana ya kugombana, au hata mama mwenyewe pia huwa ana tabia saa nyingine ya kuwasumbua watoto wake. Kwa wale nguruwe wadogo wanapokuwa wanagombana, mara nyingi huwa wanapenda kung'atana mkia, kwa sababu mkia ndio sehemu rahisi sana kung'ata. Kwa hiyo mara nyingi huwa wanapokuwa wanagombana huwa wanapelekeana, wanang'atana mikia, na wanapong'atana mikia huwa wanasababishana majeraha mengi. Unaweza kukuta nguruwe mdogo lakini ana majeraha mengi sana kwenye mkia, na anapokuwa na majeraha Nilisema mwanzoni pale kwamba bacteria na vitu vingine vinaweza vikapita kupitia hayo majeraha. Lakini pia hayo majeraha pia yanaweza yakamsababishia magonjwa, yakapelekea magonjwa mengine au yakamnyima raha, akashindwa kula na kufanya mambo yake mengine. Kwa hiyo ndio maana tunakata mkia pale nguruwe anapokuwa mdogo. Hakikisha umemkata mkia ili kuepusha hicho kitu kingine, hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu kingine pia, kwa nini tunakata mkia? Tunakata mkia ili kupunguza consumption ya proteins na virutubisho vyote ambavyo vinaweza vikawa vinaishia kwenye mkia bila kuwa na sababu. Nakumbuka kipindi tuko wadogo tulikuwa tunaambiwa kama unataka mbwa awe mkali, ulikuwa unatakiwa umkate mkia. Inaonyesha kwamba mbwa atakuwa mkali sana. Lakini kumbe ilikuwa sio hivyo, ilikuwa ukimkata mkia inafanya yeye anenepe, kwa sababu consumption ya nguvu ambayo inakuwa inaenda kwenye mkia inakuwa compensated au inaletwa katika mwili. Kwa hiyo tunakata mkia pia katika hata kuongeza afya, kusaidia katika kuongeza afya ya huyu mtoto. Hiyo ni sababu kwa nini tunakata mkia. Kwa hiyo unaweza ukafahamu au ukatazama kwamba pia swala la kukata mkia linaweza ikawa pia na umuhimu kwa namna moja au nyingine. Kitu kingine baada ya kukata mkia au baada ya kufahamu kuhusiana na hicho swala la kukata mkia, kitu kingine ni kuchagua dume au jike kwa ajili ya uzalishaji. Kitu ambacho wafugaji wengi hawafahamu au wanashindwa kuelewa, sio kila dume au kila jike anafaa kuwa mama au kuwekwa kwa ajili ya uzalishaji. Kuna sifa ambazo jike bora wa nguruwe anatakiwa awe nazo, lakini pia jike bora, I mean dume bora anatakiwa awe nazo. Na bahati nzuri hizi sifa nishai kuzizungumzia kwenye kipindi hapa hapa kama wiki mbili zilizopita. Nilizungumzia sifa za bora za dume bora na sifa za jike bora au sifa za jike anayefaa kuwa kwa ajili ya uzalishaji. Kwa hiyo nilizungumzia. Kama ulipitwa pia unaweza ukaingia YouTube kwenye channel yangu ukazipitia na ukafahamu kwamba hizo sifa ni zipi. Kwa hiyo sasa ninachotaka kukuambia tu hapa kwamba nguruwe anapokuwa amezaliwa au watoto wa nguruwe wanapokuwa wamezaliwa, wewe kama mfugaji au wewe kama mtu uliyeingia katika ufugaji, hakikisha umechagua dume na jike kulingana na zile sababu nilizozitaja katika kipindi kilichopita, kwamba uchague jike bora, kwa sababu tunafahamu mtu anafuga kwa ajili ya faida, na unapofuga hufugi kitu kimoja. Tunapofuga inakuwa ni series au ni mtiririko wa ufugaji. Kwa hiyo unapokuwa nguruwe amezaa, tafuta kulingana na zile sifa nilizozitaja, unaweza ukachagua jike pamoja na dume kupitia hizo sifa nilizozitaja. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine. Hakikisha umechagua jike na dume, umewaspot au umewakalili, umewekea alama kwa ajili ya kuzalisha zaidi, au unaweza ukawatenga kabisa kwa ajili ya uzalishaji. Hicho ni kitu kingine. Lakini kitu kingine ni kuhasi. Watu wengi wanaweza kuwa wanajiuliza kwa nini nguruwe anakuwa anahasiwa, au mtu anaweza kuwa anajiuliza kuhasi ni kitu gani? Kuhasi kitaalamu ni kitendo cha kuondoa sehemu za kiume za nguruwe. Ina maana nazungumzia zile sehemu ambazo zinatengeneza sasa hizi manii kwa ajili ya uzalishaji. Kwa hiyo tunaziondoa zile sehemu kwa ajili sasa ya kuweza kumfanya nguruwe awe na afya bora na awe bora kwa ajili ya nyama. Nimesema kwamba umeshawatenga sasa nguruwe wako ambao wanatakiwa kutumika katika uzalishaji. Sasa wale wanaobaki unaweza ukawatumia sasa katika kuzalisha nyama. Kwa hiyo ndio maana tunasema madume yanayokuwa wamebaki hawajachaguliwa katika kufanya shughuli nzima za uzalishaji, wanatakiwa waasiwe, waondolewe sehemu zile za kiume ambazo zinatengeneza manii kwa ajili ya uzalishaji. Unapokuwa ameasiwa, kwanza itasaidia. Kwa nini tunahasi? Itasaidia kwanza kuongeza ubora wa nyama. Kwa nini? Kwa sababu kwanza nguruwe hatakuwa na mambo mengi, atakuwa yeye hawazi, kwa sababu tunafahamu nguruwe atakuwa hawazi kuhusiana na hayo mambo. Kwa hiyo atakuwa busy katika kula na kupumzika. Hiyo inaweza kumuongezea yeye mwenyewe ubora wa nyama pamoja na kumuongezea kilo nyingi, na hiyo ndio sababu tunahasi. Unapoona nguruwe hana faida tena au hana kazi katika uzalishaji, tunamuhasi kwa ajili ya kuongeza ubora. Lakini kingine pia tunahasi kwa sababu ya kupunguza traits au sifa ambazo hazihitajiki katika banda. Kwa mfano, ukimwacha nguruwe ambayo ana sifa zile ambazo hazitaki, anaweza akazisambaza katika banda kwa ajili, anaweza akampanda nguruwe mwingine na zile sifa zikaweza kupita katika nguruwe hao wengine. Kwa hiyo inaweza ikawa ni hasara kwako. Ndio maana ni muhimu sana kuzingatia swala zima la kuwahasi hawa nguruwe wale ambao wanakuwa hawahitajiki tena katika uzalishaji. Lakini kingine pia, zingatia kuhasi nguruwe akiwa wadogo. Usihasi nguruwe ambaye akiwa alishakuwa na umri mkubwa. Kwanza itamuongezea maumivu sana na kitaalamu itakuwa ni unyanyasaji. Kwa hiyo hakikisha nguruwe awe mdogo kupunguza maumivu au kupunguza, kwa sababu anapokuwa mdogo pia nyama yake inakuwa imekomaa na vitu vingine pia. Kwa hiyo hata jeraha lake kupona inakuwa ni ngumu sana, inaweza ikachukua muda mrefu mpaka jeraha lake kupona. Lakini inaweza akapata tena magonjwa mengine. Kwa hiyo hakikisha unamfanyia kuhasi akiwa bado mdogo. Lakini hakikisha pia anayeasi ni mtaalamu. Tafuta daktari wa mifugo katika eneo lako, kwa sababu kuna matatizo mengine unaweza ukamuhasi na ikakusababishia matatizo au ukamuua, kwa sababu unakuta kama nguruwe akiwa na hernia, ukimuhasi utumbo wote unaweza ukatoka nje. Kwa hiyo ndio maana nakuambia na kusisitizia, kabla ya kuhasi hakikisha umemhusisha mtaalamu wa ufugaji katika eneo lako. Kitu kingine cha mwisho ambacho nitakizungumzia kwa leo, sina maana kwamba ni cha mwisho katika huduma, lakini ni cha mwisho tu katika kuzungumzia leo, ni swala la kuwahamisha nguruwe au kuwatenganisha nguruwe na mama yao. Kitaalamu tunaita weaning. Ni kwa nini sasa tunafanya weaning? Kama ilivyo kwa binadamu kwamba watoto au nguruwe anapokuwa mdogo, kuna baadhi ya magonjwa yanaweza yakasababishwa kwa sababu amechanganywa na nguruwe wakubwa. Lakini pia nguruwe anapokuwa mdogo anatakiwa, mama anapokuwa ameshazaa na akafikia muda fulani, pia anatakiwa apewe muda kwa ajili ya kuweza sasa kumpandisha tena kwa ajili ya kuzaa. Kwa hiyo unapokuwa umewatoa watoto wadogo, unampa pia huyu mama muda wa kujijenga kiafya ili kuweza kurudia afya yake na pia kuweza kuendelea kufanya shughuli zake za uzalishaji, za kuzaa, si ndio? Lakini kitu kingine pia, nguruwe anapokuwa mdogo, anapohamishwa, anapewa tena uwigo pia sasa yeye kuweza kujitegemea, sababu pia naye anaandaliwa kuwa mama au kuja kuwa baba. Kwa hiyo anapofikia umri wa kuhamishwa, anatakiwa ahamishwe aweze kwenda sehemu nyingine ili aweze kujitegemea, sababu ukimwacha na mama yake atategemea kunyonya tu, na anaweza akanyonya mpaka umri wake mkubwa. Kwa hiyo anapokuwa anaachishwa, anapohamishwa, inampa uwezo mama kujijenga, lakini pia huyu mtoto kuweza kujitegemea na kuweza kuendelea na kwa ajili ya uzalishaji. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo tunamtenganisha mtoto nguruwe na mama yake. Lakini pia zingatia muda wa kutenganisha. Kitaalam tunashauri muda wa kutenganisha huwa ni miezi 2 hadi 3. Hapo ndio unaweza ukafanya kumtenganisha nguruwe mdogo na mama yake, kwa sababu ndani ya hiyo miezi tayari anakuwa ameshaanza kukua na ameshaanza kujua vitu na vitu vingine anaweza akaanza kuvifanya mwenyewe. Kwa hiyo hata kama ukimtenganisha haitakuwa changamoto sana, itasaidia tu kwa sababu ataweza kuweza kujitegemea mwenyewe. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kuzingatia pia. Kwa leo tu nitaongelea hivyo vitu, na bila shaka wewe mpenzi msikilizaji wa The Bluesky Radio utakuwa umejifunza. Kwa hiyo kwa leo nitazungumzia tu hivi vitu vichache.
Kwa hiyo ndugu mpenzi msikilizaji wa The Bluesky Radio, ni tumaini langu tu umeweza kuzifahamu, na wewe kama ni mfugaji wa nguruwe au ni mtu ambaye umepanga katika kuingia ufugaji wa nguruwe, bila shaka hivi vitu vitaweza kukusaidia sana katika kufikia malengo yako. Na kama labda endapo wewe ndio umefungua redio sasa hivi ukakuta ndio tunamalizia, naweza tu kukukumbusha baadhi ya vitu kwamba leo katika somo letu tulijifunza vitu ambavyo anatakiwa kupewa au huduma anayotakiwa kupewa mtoto wa nguruwe. Na kwa haraka haraka tukasema kwamba kuna kuandaa mazingira rafiki kwa ajili ya mtoto, tukasema kuna uchomaji wa iron pamoja na anemia, lakini pia tukasema kuna kukata meno, tukasema kuna kukata mkia, tukazungumzia kuna kuchagua dume au jike, baada ya kuchagua dume au jike kuwatenganisha na kuacha wengine. Lakini pia tukazungumzia kitu kingine, tukasema kumtenganisha mtoto na mama yake, au kitaalamu nikasema inaitwa weaning. Lakini pia nikasema kuna kuhasi au castration kitaalamu. Lakini pia kikubwa nikasema pia kuna kumpa maziwa ya kwanza au colostrum kitaalamu. Kwa hiyo kama ulipitwa na labda ulikuwa hujajua ni kitu gani ambacho tukikizungumzia leo, ni baadhi tu ya hivi vitu ndio tulizungumzia leo na nikavielezea kwa kina, na endapo mtu ulisikiliza ulielewa. Kwa hiyo ili usiweze kupitwa siku nyingine tena, unaweza ukawa unatusikiliza inapofika Jumatatu saa 1 hadi saa 2 kwa muda wa Tanzania, lakini saa 5 hadi saa 6 kwa muda wa Houston, Texas. Ndani ya muda ukitusikiliza tutakuwa hewani na unaweza ukajifunza mambo kadha wa kadha. Lakini pia tu unaweza ukatufuata pia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na sehemu zingine kwa jina la The Bluesky Radio. Pia utatupata, lakini pia zingatia kudownload application yetu ya The Bluesky Radio ili kuweza kuwa wa kwanza katika kupata elimu na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini pia unaweza kutusikiliza pia kupitia www.theblueskyradio.com. Hapo pia unaweza ukapata mafundisho yetu mengi mengi sana. Lakini kitu kingine pia unaweza ukanifuata mimi inbox au sehemu yoyote yote, kama una kitu chochote unataka nikiongelee, nikuzungumzie kuhusiana na kilimo na ufugaji, wewe usisite kuniambia, ukanitumia labda DM, ukanitumia message ya kawaida, mimi nitasoma na nitakizungumzia. Unaweza kunipata Instagram kwa jina la Rubaba Imani, lakini pia unaweza kujifunza mafunzo mengi na mengine zaidi ya haya kupitia YouTube yangu kwa jina hiyo hiyo ya Rubaba Imani. Ni tumaini langu umejifunza na umefahamu mambo kadha wa kadha ulikuwa uyafahamu. Mpaka Jumatatu nyingine, naitwa Imani Rubaba, asante.